Rais Alpha Conde anayeaminika kupinduliwa na jeshi huko Guinea Conakry mnamo tarehe 5 Septemba mwaka 2021 baada ya video na picha kusambaa akionekana amewekwa chini ya ulinzi na wanaume waliovalia sare za jeshi wakiwa na mitutu ya bunduki. Alianza kama rais aliyekumbana na misukosuko ikiwemo ya kutaka kupinduliwa na hata kuuawa kabisa. Ufisadi, rushwa, kubadilisha katiba ili kujiongezea nafasi kusalia madarakani ni baadhi ya vinavyotajwa kuwasukuma wanajeshi wale chini ya Kanali Mamady Doumbouya kumuondosha na kuifuta kabisa katiba hadi hapo watakapotangaza tena. Baadhi ya wananchi walimwamini, wakamtumainia, wakiamini ni mtu sahihi baada ya muda mrefu kutawaliwa na serikali ya chama kimoja bila kuwa na uchaguzi wowote tangu mwaka 1984 kulipofanyika mapinduzi bila ya kumwaga damu na serikali kuongozwa na rais aliyemtangulia rais huyu Alpha Conde alifahamika kama Rais Lansana Conte. Kukamatwa kwake na kuwekwa gerezani mnamo mwaka 1998 siku mbili baada ya uchaguzi, yani tarehe 16 Disemba mwaka 1998, vilimpa umaarufu na kuendelea kuongeza taratibu ushawishi wa kisiasa katika taifa hilo la Guinea Conakry, huku baadhi ya raia wakiamini kuwa alikuwa akionewa. Ulikuwa ni uchaguzi ambao ulimpa ushindi rais wa wakati huo, Rais Lansana Conte, ambapo rais huyu Alpha Conde yeye na wafuasi wake waliamini kuwa kulikuwa na udanganyifu wa matokeo na kuwa wao ndio walioshinda, jambo lililozua mtafaruku hasa katika maeneo ya Kankan na Siguiri, ambapo inadaiwa kuwa Conde alidai kushinda kwa asilimia 60, matokeo ambayo baadaye mahakama ikayafuta kutokana na utata na Rais Conde kutupiliwa mbali, akimwacha rais aliyekuwa madarakani Lansana Conte akiendelea kushikilia madaraka. Ilikuwa ni mara ya pili kwa Rais Conde kuwania tena urais baada ya ule uchaguzi wa kwanza mwaka 1993 ambao alishindwa na rais huyo Conte, na hivyo alikuwa anagombea kwa mara ya pili. Rais Conde akajikuta anaishi katika mikono ya polisi akituhumiwa kupanga na kuunda kikosi cha wapiganaji kwa lengo la kuvuruga utawala wa Rais Conte na kutaka kutoka katika nchi hiyo bila kufuata sheria. Kesi hizo ambazo hapo awali zilipangwa kuanza kusikilizwa mnamo Septemba mwaka 1999 hazikuanza hadi hapo April mwaka 2000. Conde pamoja na washtakiwa wenza 47 wakaongezewa kosa jingine kuwa walipanga kumuua Rais Conte. Usikilizwaji wa mashauri hayo ukacheleweshwa mara kadhaa. Wakati huo Rais Conde akikataa kuzungumza mahakamani na washtakiwa wenzake wakakana mashtaka yote. Kesi hiyo hatimaye iliendelea mpaka mnamo Agasti na katikati ya Septemba mwaka huo huo wa 2000 Rais Conde akahukumiwa kwenda jela kwa miaka 5. Hata hivyo, haikuchukua muda kwa rais huyo pamoja na wenzake kukaa gerezani, kwani mnamo mwezi Mei mwaka 2001 wakatoka gerezani kwa msamaha wa rais wakati huo Lansana Conte, huku akimpa masharti makubwa ya kutojihusisha kabisa na masuala ya kisiasa. Rais Alpha Conde punde tu baada ya kuachiliwa kwake akaondoka zake kuelekea katika taifa la Ufaransa na kisha akarejea tena nchini humo Guinea Conakry. Ilikuwa ni mwezi wa Julai mwaka 2005. Aliporudi, baadhi ya ripoti zikasema kuwa alirejea kwa lengo la kushiriki uchaguzi hasa wa manispaa, lakini baadaye mwenyewe akakanusha akisema kuwa amehususia uchaguzi huo. Kufuatia kifo cha Rais Conte na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika tarehe 23 Disemba mwaka 2008, Rais Conde alikutana na Moussa Dadis Camara, rais wa Baraza la Kitaifa la Demokrasia na Maendeleo katika taifa hilo kwa wakati huo, baada ya kifo cha rais yule tarehe 27 Disemba mwaka 2008. Baada ya mkutano huo, Rais Alpha Conde akasema kuwa viongozi hao wa kijeshi walikuwa ni wazalendo, ingawa baadaye walianza kutofautiana. Mnamo mwaka 2010 rais huyu Alpha Conde akagombea urais na kisha akashinda. Awali katika kuhesabu kura kwa mara ya kwanza alionekana kuwa ameshindwa kwa mbali tu, na aliyekuwa akishindana naye Cellou Dalein Diallo akawa ameshika nafasi ya kwanza. Lakini hata hivyo, katika marudio ya kuhesabu kura hizo mnamo Novemba 15 mwaka 2010, Rais Alpha Conde akatangazwa kuwa ni mshindi kwa asilimia 52.5. Waangalizi wa uchaguzi huo wakasema kuwa ushindi wake ulikuwa ni wa kushangaza mno.
kutokana na matokeo mabaya katika chaguzi zilizopita na katika hatua ya kwanza ya kuhesabu kura zile. Hata hivyo, ilitokana na kuwa Conde alikuwa ameshindwa kuvuka asilimia 18 ya kura zote katika chaguzi ambazo amewahi kugombea urais. Ripoti zikabainisha kuwa kuna makosa kadhaa katika uandikishaji wa wapiga kura, kuhesabu kura na kupoteza karibu wapiga kura milioni 1 katika hesabu za mwisho. Licha ya sauti zilizopazwa kupinga matokeo hayo, lakini bado Bwana Alpha Conde akaapishwa kuwa rais tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2010. Awali mnamo Julai 19, 2011, Rais Alpha Conde alinusurika kifo baada ya makazi yake ya rais kushambuliwa kwa risasi na kusababisha vifo vya walinzi wa rais huyo na wengine kujeruhiwa. Mkuu wa zamani wa jeshi na mtu mwingine aliyekuwa katika timu ya ulinzi wa rais huyo wakakamatwa masaa kadhaa baada ya shambulio hilo katika nyumba hiyo. Rais Conde baadaye akazungumza na nchi hiyo akisema kwamba nyumba yake ilikuwa imeshambuliwa majira ya usiku, lakini akampongeza mlinzi wake ambaye alipigana kishujaa tangu majira ya saa 9 na dakika 10 hadi majira ya saa 11 asubuhi, na hiyo ilikuwa ni kabla ya ulinzi kuongezwa na kutoa msaada. Siku tatu baadaye wanajeshi wasiopungua 41 wakakamatwa kwa jaribio la mauaji ya rais huyo. Afisa wa serikali akasema kuwa wengi waliokamatwa walikuwa na uhusiano na watawala wa zamani pamoja na majeshi ya nchi hiyo. Umoja wa Mataifa ulijibu kuwa kulikuwa na hitaji kubwa la mageuzi ya kijeshi katika taifa hilo la Guinea. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Afrika Magharibi Said Djinnit akasema kuwa shambulio hilo lilionyesha kuna udhaifu mkubwa uliokuwa umebaki katika majeshi ya taifa hilo ambayo kwa asilimia kubwa yalikuwa yamelenga kumpindua rais huyo. Na kweli mageuzi kadhaa yakaripotiwa kufanyika. Hata hivyo, baada ya kuchukua nchi tena, rais huyo akaanza kuandamwa na uvumi na manunguniko chungu nzima, kukiwepo na vitendo vya ufisadi, rushwa na kukiuka katiba. Mnamo mwaka 2011, Paladino Capital 2, kampuni ya uwekezaji inayoendeshwa na bilionea wa Afrika Kusini Walter Henning, ilikopesha serikali ya Guinea dola za Kimarekani milioni 25 kwa madai ya kufadhili uanzishwaji wa mgodi wa serikali. Lakini hivi karibuni ikadhihirika kuwa fedha hizo hazikutumika kama ilivyokuwa imekusudiwa, na masharti ya mkopo huo yalikuwa yakiibana sana serikali ya Guinea. Kwa kuongezea, kwa mujibu wa waziri wa zamani wa madini wa Guinea Mahmoud Thiam, akasema kuwa mpango huo ulikusudia kuunga mkono kampeni za kisiasa za Conde. Mnamo mwaka 2012, baada ya ukosoaji mkubwa wa umma, mkopo ule ukarudishwa na mpango ukafutwa. Mbali na hivyo, tuhuma zikaendelea kuwa nyingi kiasi cha kuanza kuonesha hisia za baadhi ya wananchi kutofurahishwa kabisa na uongozi wake. Bwana huyu akashinda tena uchaguzi katika mwaka 2020 baada ya kuibadilisha katiba. Hapa alishinda muhula wa kwanza, wa pili na wa tatu baada ya kujiongezea muda. Kutokana na kile kinachodaiwa na baadhi ya wananchi na askari wa jeshi kutoridhishwa naye, wakimtuhumu kwa utawala usiokuwa na kikomo na yale ya ufisadi na rushwa na kukiuka katiba, kukajitokeza kwa wanajeshi walioamua kuingia ikulu na kumgeuzia mitutu ya bunduki ambayo muda wote ilikuwa ikiwatafuta maadui zake. Lakini safari hii video, picha zinamuonesha wazi kabisa mitutu ile imemgeukia yeye sasa. Askari hao chini ya Kanali Mamady Doumbouya wametangaza kuwa wanamshikilia rais huyo licha ya Wizara ya Ulinzi katika taifa hilo kutangaza kuwa mapinduzi hayo hayajafanikiwa, huku kukiwa tayari kuna matangazo kadhaa yakielekezwa kwa wananchi wa taifa hilo ya kutotoka nje majira ya usiku. Baadhi ya raia nao wameonekana mitaani wakiendelea kushangilia wakizunguka huku na huko kuashiria kuwa wamefurahishwa na kitendo cha kuondoshwa madarakani kwa rais huyo. Huyu bwana Alpha Conde amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 1938, ambapo kwa mwaka 2021 anakuwa ni rais ambaye anaondoshwa madarakani na akiwa na utata, akiwa na umri wa miaka 83. Wakati huo nchi mbalimbali, lakini pia Umoja wa Mataifa umetoa taarifa yake kuwa haujafurahishwa hata kidogo na kitendo cha kumuondosha madarakani. Nini kitajiri, nini kitafuata, tutakufahamisha hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Harith Jaha. Usisahau pia kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kuingia Google na kusearch tu www.sns.co.tz.